Tukianzia Dodoma ambapo iarifiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai Ikulu Chamwino jijini Dodoma na kufanya mazungumzo. Mazungumzo hayo yamefanyika huku Rais Samia Suluhu Hassan akitarajiwa kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhamisi ya Aprili 22 mwaka huu majira ya saa 10 jioni. Hotuba yake itakuwa ya kwanza bungeni tangu kuapishwa kwake kuwa rais Machi 19 mwaka huu kufuatia kifo cha aliyekuwa rais hayati Dr. John Magufuli. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na timu ya majadiliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda na kampuni za uwekezaji katika mradi wa bomba la mafuta ghafi la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Naam, kutoka Dodoma turejee Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia Watanzania kuwa miradi yote mikubwa ya kimkakati itaendelea kutekelezwa kwa kasi ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi kwa nchi. Waziri Mkuu amesema hayo jijini Dar es Salaam katika kituo cha abiria cha kisasa cha treni ya umeme ya SGR ambacho kimekamilika kwa 100% ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua stesheni ya kisasa jijini Dar es Salaam ambayo imekamilika, hii ikiwa ni sehemu ya mradi kwa reli ya kisasa ya SGR unaoweka ramani mpya ya Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa amesema ujenzi wa mradi huo umekamilika kwa asilimia 91 kuanzia Pugu mpaka Morogoro, huku mabehewa na vichwa vya treni hiyo ya kisasa vikitarajiwa kuwasili nchini mwezi wa 7.
Na hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio kwamba katika ndani mle kuna asilimia karibia 3 kwa ajili ya testing commission, yani majaribio. Kwa hiyo haihusiani na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo ukiondoa ile maana ya ujenzi kwa asilimia nyingi zaidi kuliko 91. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabehewa ya mwanzo kabisa tunategemea yataingia hapa katikati ya mwezi wa 7, tarehe 15 mwezi wa 7. Lakini hata hivyo tunajaribu kuweka pressure zaidi kwamba ikiwezekana yaingie kabla ya mwishoni mwa mwezi wa 6. Kwa hiyo ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba kwa maana mabehewa na vichwa kwa ajili ya kuanza majaribio itakuwa vimeshaingia wakati mradi utakuwa umeshakamilika hicho kipande cha kutoka Pugu mpaka Morogoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya kipande cha pili tuko asilimia mpaka mwezi wa 3 mwishoni tulikuwa asilimia 57.74, lakini mpaka jana tumeshafikia asilimia 58.3.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema kufikia mwezi wa 8 mwaka huu treni ya SGR itaanza kufanya kazi kuanzia Pugu mpaka Morogoro.
Taarifa mkurugenzi mkuu imetupa faraja kwamba kufikia mwezi wa nane tunaanza kuungurumisha treni yetu ya umeme kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, lakini tutaishia kwanza Pugu tukisubiri ukamilishaji wa hapa. Na kama shirika litakuwa limeandaa utaratibu wa kuanza huduma, tutaanza huduma hiyo mara moja kutoka Pugu kwenda Morogoro. Najua kutoka Pugu mpaka hapa tutakuja na treni mtoto yetu inaitwa Kadogosa Trans kuja hapa. Kwa hiyo hakuna shida. Nataka nitumie nafasi hii kuwathibitishia Watanzania miradi yetu yote mikubwa iliyoanzishwa awamu ya 5 ambayo sasa tunaendelea nayo awamu ya 6 itaendelea na tutahakikisha inakamilika na itoe huduma kwa Watanzania. Tumeeleza hilo mara nyingi na narudia kusisitiza ili Watanzania tuendelee kufanya majukumu yetu kwa utulivu, amani na imani na kwa serikali yenu kwamba usimamizi wetu hautatetereka. Mfumo wetu ni ule ule. Pale ambapo hapaendi vizuri, hapo hapo tunakemeana hapo hapo. Tunataka fedha ambayo tunaitumia leo ya Watanzania kuiweka kwenye mradi lazima itumike mpaka sarafu ya mwisho kama ilivyokusudiwa.
Stesheni ya kisasa yenye umbo la Tanzanite ina ukubwa wa ghorofa 3 yenye maduka, migahawa, kituo cha polisi na maeneo maalumu ya abiria kusubiria treni. Mapema asubuhi, Waziri Mkuu amekagua mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi eneo la Magomeni Kota mkoani Dar es Salaam, ambapo ameuagiza uongozi wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha wanakamilisha kazi iliyosalia haraka ili mwaka huu wananchi waanze kuishi.
Asilimia iliyobaki ikamilike mapema. Wale walikuwa wanakaa hapa wanasubiri kwa hamu, wamechoka kuishi huko kwa kujiegesha kwa ndugu na jamaa. Kwa ujumbe wangu, tumalize haraka na hizi asilimia 4 hizi, na kwa sababu sisi tunaleta fedha wakati wote, panga watu wako vizuri, panga majukumu vizuri, wakamilishe kwa haraka, ili turudi tuwaite wananchi waanze kujipanga mpaka mwaka huu waanze kuishi hapa. Na wakati wote anzeni kuwaita viongozi wao kwa ajili ya elimu. Tunataka hapa eneo hili liwe la mfano, liko katikati ya jiji.
Mradi huo una jumla ya block 5 ambazo zina uwezo wa kuchukua familia 656 ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2016 na unatarajiwa kukamilika Mei 2021. Waziri Mkuu pia alipata fursa ya kutembelea kampuni ya ndege nchini Air Tanzania na kuzungumza na management ya shirika hilo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara ya siku mbili katika miradi ya kimkakati Dar es Salaam. Alianza hapo jana kwenye mradi wa mabasi yaendayo kasi na leo mradi wa reli ya kisasa SGR, mradi wa nyumba za makazi maarufu Magomeni Kota pamoja na kampuni ya ndege ATCL. Zaitun Hamisi, TBC.
Sasa tuelekee katika Kawa tukijulishwa zaidi na Zaitun Hamis.
Karibu katika Kawa, na hii leo tunaanza kulifunulia Mwanza ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa huo inamshikilia aliyekuwa mhasibu wa mamlaka ya bandari TPA mkoani Kigoma, Madaraka Robert Madaraka, aliyekuwa akisakwa na taasisi hiyo tangu Agosti mwaka jana. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Frank Mkilanya amesema Madaraka amekuwa akisakwa ili aweze kuunganishwa na watuhumiwa wenzake watano kwa makosa ya rushwa, uhujumu uchumi na ukwepaji wa kodi kiasi cha shilingi milioni 153.
Amekamatwa akiwa mafichoni katika eneo la Nyasaka, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitafutwa na TAKUKURU tangu mwezi Agosti mwaka 2020 ili aweze kuunganishwa katika tuhuma hii na wenzake watano ambao walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kigoma tangu tarehe 31 Agosti mwaka 2020.
Aidha, katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imeokoa shilingi milioni 87 ambazo zilirejeshwa wakati wa operation ya kufuatilia fedha za umma zilizokuwa zikifanyiwa ubadhirifu kinyume cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2000.